Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo tuna ndoto kuu tatu kwamba ni tishio japo Mungu atakuepusha nazo haraka ukifanya ishara hizi kiroho na kibiblia. Kusoma kile kitabu cha Zaburi 118:17 anakuambia hutokufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Mathayo 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini pia kusoma kile kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa ndoto ya kwanza, ndoto unakojoa juu ya kaburi. Kukojoa ni kuleta aibu, kukosa thamani na kukosa mwelekeo. Lakini pia kutoa kile kitu chako, ina maana kukojoa juu ya kaburi. Kaburi ni ishara ya mauti, ishara ya kukosa focus, ishara ya kuharibikiwa, ishara ya kukosa thamani. Sasa unapoona unakojoa juu ya kaburi, ina maana unafanyiwa connection ya mwili wako na mauti, connection ya kila kitu chako na mauti, ina maana aibu na mauti, lakini pia kukosa heshima na mauti, lakini pia kukuta roho yako na mwili wako vinakonektiwa na madhabahu ya giza. Unachohitaji utafanya nitakayokuelekeza baadaye. Cha pili, ndoto kiwiliwili chako kimetolewa na kupewa mtu mwingine, mtu usiyemjua. Unaona kama kiwiliwili chako kimetoka kwako kimeenda kwa mtu mwingine. Ina maana hiyo ina maana gani? Ni mtu anayechukua hatima yako, anayechukua nyota yako, anayechukua mwanga wa maisha yako na kukudisconnect na nguvu ya Mungu na kukuconnect na madhabahu ya kichawi. Unachohitaji ni kutokubali giza liwe na nafasi. Ina maana ni kupoteza nyota, kupoteza uhalisia wa maisha yako, kupoteza neema ya Mungu na kupoteza ile nguvu ya rohoni. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unaona kuna mtu yupo anakulaani na yupo kwa mganga. Mganga ni ishara ya agent wa shetani, ishara ya roho chafu, ishara ya wakuu wa giza. Lakini pia ni ishara ya watu ambao wamejipanga kuharibu, kuchinja na kuiba kama inavyosema kitabu cha Yohana 10:10. Lakini pia ukiona mtu amekupeleka na kulaani, laana ni ishara ya kukosa mafanikio, ishara ya mikosi, ishara ya magonjwa, ishara ya mateso, ishara ya kukosa thamani. Kwa hiyo ukiona hayo, jua moja kwa moja Mungu anataka uchukue hatua hizi. Hakikisha kwanza unamshukuru Mungu kwa kukuonesha kile kinachofanywa na adui. Cha pili, hakikisha unaomba rehema. Cha tatu, hakikisha unawasamehe waliokukosea kama inavyosema kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, ili uwasamehe wote. Cha saba ni kuwaombea baraka kama inavyosema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5:44. Baada ya hapo, hakikisha unamwambia Yesu akusaidie, akuokoe, kwa sababu pasipo yeye hatuwezi jambo lolote. Lakini baada ya hapo, mwambie Yesu Kristo aagize malaika, makundi 12 ya malaika, jeshi la malaika wa mbinguni washuke wakatangue kila ishara zote za giza na kuharibu kila mipango. Kumbuka Mungu anaweza, na yeye ndo amesema atatangua ishara zote za uongo na kutia wazimu waganga na kurudisha ya nyuma wenye hekima, kama anavyosema kwenye kitabu cha Isaya 44:24 na 25. Mimi nataka nikwambie rafiki yangu, usiogope. Wewe amini tu, Yesu yuko upande wako na anataka kukuokoa. Baada ya hapo, hakikisha unasoma Zaburi ya 118:17 na Mathayo 15:13 na Zaburi ya 100, 113, 117 na 150 ili umshukuru Mungu, na Zaburi ya 103 na 51 ya kuomba rehema. Ukiwa ni mtu wa kupenda kusoma maandiko, ukiwa ni mtu utakayechukua vitabu vyetu ukawa unavisoma, mimi nakupa uhakika ndoto zitabadilika, maisha yatabadilika, hatima yako itabadilika, wito wa Mungu utakuwa ndani yako, utaanza kuona nuru mpya, hatima mpya, na maisha yako nakupa uhakika hayatobaki kama yalivyokuwa. Wewe amini tu, mwamini Yesu Kristo. Tuma maombi 12, chukua vitabu vyetu, chukua ushauri wetu, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa leo ukiamini. Asante sana. Jesus loves you. Our Holy Jesus, our Holy Spirit loves you. Our Holy God loves you so much.
Thank you for watching.